Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla la wa man yudlil fala hadiya la wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Naam, ndugu zangu watazamaji wa Mponda Media, karibuni katika mwendelezo wa darasa zetu na masomo yetu. Leo kwa idhini ya Allah Taala tutazungumzia tafsiri za ndoto za nyota. Tafsiri za ndoto za nyota. Lakini nikuombe ndugu yangu mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza unaingia katika channel yetu, basi usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Naam, ndugu zangu watazamaji, ama tukianza na ndoto ya kwanza, anasema Ibn Sirin rahimahullahu taala, anasema hina yara shakhsu fi manamihi kaukaban fi manzilihi, anasema mtu akiota nyota zipo ndani ya nyumba yake, fi manzilihi, ndani ya nyumba yake, anasema fahadha isharatu ila alhayati saida allati yahyaha maa usratihi, anasema hiyo ni dalili ya maisha mazuri ambayo ataishi yeye pamoja na familia yake, yani wataishi maisha mazuri kabisa. Waqad yadullu ala anna baitahu sayakunu makanan yajtamiu fihi alashrafu wa kibaru alqada, na inaweza kuwa hiyo ni dalili ya kwamba nyumba yake itakuwa ni sehemu ambayo watakuwa wanakusanyika ndani ya nyumba yake masharifu, yani wale watu watukufu na watu wakubwa wakubwa, viongozi. Kwa hiyo hiyo ni ndoto ya kwanza. Ukiota nyota zipo ndani ya nyumba yako, hiyo ni ishara ya maisha mazuri ambayo utaishi na familia yako. Naam, ndugu zangu watazamaji, ndoto ya pili anasema Ibn Sirin, alkawakibu sab'a fi manami rai, anasema ukiziota nyota saba, ukiziota nyota saba usingizini, tadullu ala husulihi ala amwalin kathira min tijarati rabiha, anasema hiyo ni dalili ya kupata mali nyingi kutokana na faida za kibiashara. Yani kama ni mfanya biashara, unafanya biashara ukaota ukaziota nyota saba, anasema hiyo ni dalili ala husulihi ala amwali kathira, ni dalili ya kupata mali nyingi sana. Kwa hivyo ukiamka kama umeota ndoto kama hiyo, mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na umuombe Mwenyezi Mungu akujalie upate mali nyingi sana, upate faida katika biashara zako. Naam, hiyo ndoto ya tatu. Ndoto ya nne, ndugu zangu watazamaji, ambayo hii sasa imetafsiriwa na al-Imamu Sadiqi. Ndoto ya tatu anasema ru'yatul kawakibul mutanathira fil fadai, anasema ukiziota nyota nyingi zimetawanyika angani, ukiziota nyota nyingi lakini nyota zile zimetawanyika angani, anasema tushiru ila mauti ashkhasin dhawi manasibin ulia fil mujtamaa, anasema hiyo ni ishara ya vifo vya watu wenye nafasi kubwa katika jamii. Hiyo ni ishara ya vifo vya watu au vya mtu mwenye nafasi kubwa katika jamii. Naam, hiyo ni ndoto ya tatu. Ndoto ya nne, ndugu zangu watazamaji, anasema al-Imamu Sadiqi, amma al-kawakibu hina yaraha an-naim kaannaha tastau bin-nahari, anasema ama ukiziota nyota usingizini kwamba zinaangaza lakini mchana, kwa sababu kawaida ya nyota huwa zinaangaza usiku, lakini wewe ukiziota zinaangaza mchana. Anasema fahadha qad yushiru ila taarudhihi lifadhiha au tushiru baina nnas au tashhiru baina nnasi. Anasema hiyo ni ishara ya hatari, yani kuna hatari ambayo utakutana nayo au fedheha, au utapata fedheha kubwa sana ukiziota nyota zinaangaza mchana, kwa sababu kawaida ya nyota huwa zinaangaza usiku. Fahadha, anasema kadi yushiru ila taarudhihi lifadhiha, hiyo ni ishara ya kuwemo hatarini na huyu mtu atapata fedheha kubwa sana baina ya watu. Naam, hiyo ni ndoto ya nne. Ndoto ya tano, ndugu zangu watazamaji, Anasema Alimamu Sadiqi, anasema hina tajtamiu lkawakibu fi manzili rai, anasema ukiota nyota zimekusanyika ndani ya nyumba yako. Hina tajtamiu lkawakibu fi manzili rai, anasema ukiota nyota zimekusanyika ndani ya nyumba yako, anasema fahadha fihi dalalatun wadiha, hiyo ni dalili ya wazi ala rifati sha'nihi, ya kwamba wewe utanyanyuliwa, utanyanyuliwa. Maana yake kama ulikuwa mfanyakazi basi utapandishwa cheo kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Naam. Ndoto ya sita, ndugu zangu watazamaji, anasema Alimamu Sadiqi, anasema hina tatasaqatu lkawakibu au nujumi fi hulmi rai, anasema ukiota nyota zinaanguka usingizini, ukiota nyota zinaanguka usingizini, anasema Alimamu Sadiqi anna sharra ma, anasema kuna shari fulani, anna sharra ma, hiyo ni ishara ya kwamba kuna shari fulani saufa yaqa, huenda ikatokea. Wakad yatamathalu hadha sharru, na inaweza anasema wakad yatamathalu hadha sharru fi mauti jamai, anasema na inaweza kuwakilisha hiyo shari vifo vya watu, yani inaweza kuwakilisha shari hiyo kwamba kuna kundi la watu watakufa sana katika mji unaoishi, na hii inaweza ikatokana na virus, yani vifo hivyo vinaweza vikasababishwa na virusi au uadui utakaoenea baina ya watu. Hiyo ni ndoto ya sita, ndugu zangu watazamaji. Ndoto ya saba anasema idha shahada fi manamihi annahu yatanawalu kaukaban biyadihi, anasema ukiota unakula nyota kwa mkono wako, yani unachukua nyota moja moja unakula, unachukua nyota unakula, biyadihi, kwa mkono wako, anasema fahuwa dalilu ala alkhairi, hiyo ni dalili ya kheri, alladhi saufa yahsulu alayhi fi lhaqiqa, ambayo kwa hakika inaweza ikakufikia kheri hiyo. Hiyo ni dalili ya kheri. Ukiota una annahu yatanawalu kaukaban, ukiota unakula nyota biyadihi, kwa mkono wako, fahuwa dalilun ala alkhairi, hiyo ni dalili ya kheri ambayo itakufika kwa hakika. Wakad yatamathalu, na inaweza kuwakilisha hadha alkhairu, hiyo kheri, fi wadhifa, aidha kikazi, unaweza ukapandishwa cheo kazini au ukawa na nafasi kubwa katika jamii. Hiyo ni ndoto ya saba. Ndoto ya nane, ndugu zangu watazamaji, anasema Alimamu Sadiqi, ama ikhtifau lkawakib, anasema ama ukiota nyota zimejificha, fi manami rai, usingizini, anasema fahia isharatu, hiyo ni ishara ila zawali mulkihi, ya kuondokewa na mamlaka. Ukiota nyota zinajificha, maanake wewe kama una mamlaka, basi hayo mamlaka utaondolewa katika hayo mamlaka. Kama unafanya kazi serikalini au una ukubwa fulani, basi huo ukubwa utakuondoka. Ama inkana rajulan adiya, au kama wewe ni mtu wa kawaida tu, ladaihi wadhifa, lakini ni mfanyakazi, fakad yufqadu tilka alwadhifa, basi kazi hiyo unaweza ukaikosa, unaweza ukaachishwa kazi. Kwa hiyo ukiota ndoto kama hiyo kwamba nyota zinajificha, nyota zinapotea, zinajificha moja moja, ukiamka muombe Allah akukinge na shari hiyo. Hiyo ni ndoto ya nane, ndugu zangu watazamaji. Naam, ndoto ya tisa, anasema Alimamu Sadiqi, anasema amma man raa annahu yaqumu biakli kaukaba, ukiota unakula nyota, ukiota unakula nyota, fahadha yushiru ila anna rai, hiyo ni ishara ya kwamba wewe uliyeota, anna rai, wewe uliyeota, saufa yahsulu ala alilmi alwafiri, hiyo ni ishara ya kwamba utapata elimu nyingi sana, alladhi yu'la min sha'nihi, ambayo itakufanya uwe mtu mkubwa, wa makanatuhu baina nasi, na nafasi yako baina ya watu itakuwa kubwa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Ndoto hii ya kula nyota pia maana yake nyingine ni kula mali za watu kwa batili. Ukiota unakula nyota, inaweza ikawa ina maana ya kwamba wewe una kawaida ya kula mali za watu kwa njia ya batili. Waliyadhu billahi, Mwenyezi Mungu atukinge na tabia kama hizo. Naam, ndoto ya 10 ndugu zangu watazamaji, anasema al-Imamu Sadiqi, man raa nafsahu yahmilu kawkaban baina yadaihi, ukiota umezibeba nyota mkononi, ukiota umezibeba nyota mkononi, fakad yakunu fi dhalika, inaweza kuwa hiyo isharatun, ni ishara annahu, ya kwamba wewe uliyeota, saufa yurzaqu bitifli, huenda Allah Taala akakuruzuku mtoto. Wa hadha tiflu, na huyu mtoto saufa yakunu min dhawi nufudhi, anaweza kuwa katika watu wenye bahati, katika watu wenye ushawishi wa sultani fil mustakbali, na anaweza kuwa ni mtu mkubwa katika masiku huko yajayo. Hiyo ni ndoto ya 10 ndugu zangu watazamaji. Naam. Ama ndoto ya 11, ndoto ya 11 anasema al-Imamu Sadiqi rahimahullahu ta'ala, anasema qad ta'ni al-kawakibu ilmutanathira fi samai, pia ukiota nyota zimetawanyika mbinguni, inaweza pia kuwa na maana kwamba hadha shakhsu bi anna Allaha sawfa yarzuquhu alkathiru min alabnai, pia inaweza kuwa na maana ya kwamba Allah atakuruzuku watoto wengi, wa annahum sawfa yuzidunahu quwwa, na kwamba watoto hao wanaweza wakakuzidishia wewe nguvu, wa yusaidunahu fi kibarihi, na wanaweza kuja kukusaidia katika utu uzima wako. Inaweza pia kuwa na maana ukiota nyota zimetawanyika mbinguni, inaweza kuwa ni ishara ya kwamba Allah atakuruzuku watoto wengi na hao watoto watakuzidishia nguvu na kukusaidia utakapokuwa mtu mzima. Hiyo ni ndoto ya 11 ndugu zangu watazamaji wa Mponda Media. Ama ndoto ya 12 anasema ama idha raa rajulu anna kaukaban qaribun jidda min ra'sihi, ukiota nyota zimeshuka zipo karibu ya kichwa chako. Ukiota nyota zimeshuka zipo karibu ya kichwa chako usingizini, anasema fahadha yushiru ila tamattuihi baina ahlihi wa asdiqaihi, hiyo ni ishara ya kufurahia, yani utaishi maisha ya furaha baina ya ahli zako, wake zako, marafiki zako, kwa kusikia maneno mazuri, na jamii itakupenda na watapenda sana kukaa na wewe. Ukiota nyota zipo karibu ya kichwa chako, yani zimeshuka mpaka zipo karibu ya kichwa chako, fahadha yushiru, hiyo ni ishara ila tamatuihi baina ahlihi wa asdiqaihi, ni ishara ya kustarehe baina ya ahli zako na marafiki zako. Naam, ndoto ya 13. Ndoto ya 13 anasema ru'yatu rukubil kawakib bil manami, ukiota umepanda nyota, yani zile nyota wewe umezipanda, umeipandia nyota usingizini, anasema isharatun, hiyo ni ishara ila alghina, ya utajiri, wa kathrati lmali, na kupata mali nyingi kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ama mushahadatu nujumi wal kawakib, ama ukishuhudia nyota na vimondo bisamai, yani kathiratu bisamai, zipo nyingi mbinguni, hiyo ni isharatu ila alkathiri min alabnai, ni ishara ya kupata watoto wengi kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Kufikia hapo hatuna la ziada. Kama utakuwa unahitaji tafsiri ya ndoto yako binafsi, utatuma sadaka kiasi chochote atakachokujalia Allah, alafu utatuma na ndoto yako, insha Allahu taala tutakutafsiria ndoto binafsi. Tunatafsiri kwa sadaka yoyote ambayo Allah taala atakuwa amekujalia. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.